Jiji tena wakiwa away wakipata ushindi wao wa 2-1. Kwa hiyo unaweza ukaelewa eneo hilo la kuto kupata magoli na utabibu ambao ulikuwa nao, lakini wale walikuwa ni Dodoma Jiji, huyu anaenda kukutana nayo ni bingwa mtetezi Simba. Je, watakuwa na uwezo wa kuweza kurevive performance yao? Hiyo ndo jambo ambalo inabidi tukaenda tukalisubiri, kwa sababu tayari suluhu inaanza kutafutwa kwa upande wa Kagera kwenye eneo la ushambuliaji, na ni dhahiri kama si jana tulipata kusikia akizungumza kocha Francis Baraza akisema ameanza kulifanyia kazi na amekuwa akiona kuna improvement. Kwa hiyo nadhani ukiona kwenye engo kama hiyo upande wa Kagera, wao kama wao bila kuhusisha na comparison ya timu nyingine, umeona tatizo lao kiufundi wamekuwa nalo. Lakini eneo la Simba nadhani zile away teams zina sababu ambazo whether sometimes tunaweza tukazikubali ambazo tusikubali, lakini zinaweza zikawa zina athiri. Unajua tulizungumza tena nafikiri ilikuwa kwenye Five Sports. Tukasema sijui mambo mgandamizo wa hewa sijui na nini kule Ethiopia, sio?
Ile Ethiopia, yeah.
Yale kwa wa Ethiopia ni hali ya kawaida. Kwa mgeni inaweza ikawa si hali ya kawaida. Lazima tukubali kwamba kocha Pablo Franco Martin, hii ndio timu yake ya kwanza Afrika. Hivyo kuna baadhi ya mambo pamoja na kwamba anakuwa amehadithiwa au ameyafanyia tathmini, lakini kuyakutana nayo uso kwa uso, hii inakuwa ni experience yake ya kwanza. Ameshindwa kuset up vizuri dhidi ya Mbeya City, pamoja na kwamba tunawasifia Mbeya kwa kuwa na nidhamu kuweza kupata matokeo. Amekutana na changamoto pale Manungu, yawezekana hisia zilikuwa juu dhidi ya eneo la kiufundi, na amekutana na Mtibwa ambao nao wamekuwa wakijenga kikosi chao, hivyo wamekutana na Kilema ambaye anaanza kujitutumua kuweka sawa mambo yake. Huyu anahitaji kurejesha confidence. Kwa hiyo kuna scenario hizo zinakuwa zinatokea. Kule Kagera nategemea kuona the same situation ile ile ambayo amekutana nayo Manungu, isipokuwa quality ya uwanja. Anakutana na Kagera ambayo inajitafuta, inatafuta namna ya kuset mipango yake kurejea kuwa bora, na wameanza kujua matatizo yao hasa kwenye eneo la ushambuliaji, na wameweka watu ambao wanaonekana wamekuwa bora, na mifano ni kwamba mechi yao ya mwisho dhidi ya Dodoma kwenye uwanja wa away wameweza kupata matokeo. Lakini Simba wanafahamu shida yao kuu ilikuwa ni injuries, baadhi ya wachezaji wamerejea, inclusion ya mtu kama Chama, then wanaenda kucheza kwenye uwanja ambao sasa hivi pitch itakuwa si sababu tena, wana kibarua kikubwa cha kuweza kukionyesha hivyo kwenye kiwanja cha mechi. Kwa hiyo nadhani mwisho wa siku ni Simba inayotaka kuwaaminisha.
Yes.